Kibirichia nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. Mumekubali, mumesema tuendelee na bottom bottom. Mimi sababu sitaki kuwa mwingi wa maneno, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Simesikia ile naibu wa rais amesema mambo ya bottom up haikuwa ni mambo ya campaign, ilikuwa ni mpango wa kazi, na kwa huo mpango wa kazi tukaagana kutakuwa na ujenzi wa manyumba yale mmeona rais akifungua Nairobi, Kisumu, Homa Bay na hata hapa atakuja kufungua manyumba. Si inaendelea Kenya mzima manyumba? Na hiyo ndio alituambia ya kuwa mama mboga, kijana wa bodaboda atatoka kwa nyumba yenye sio ya heshima aingie kwa nyumba ya kifahari. Manyumba ziko haziko? Si walisema manyumba ni za uongo? Sasa sisi na wao nani waongo? Si ni wao? Huyu Mheshimiwa Rindikiri, huyu wanyu ndiye vice chairman yetu ya Housing and Urban Development kwa bunge la kitaifa. Hiyo kazi mnaona ikifanyika Kenya mzima, mwenye kutupangia kwa bunge ni huyu mbunge wenyu Mheshimiwa Rindikiri. Yale masoko mnaona yakijengwa, ikiwemo hiyo mmeambiwa ya Timau, ya hapa Kerua na yenye itajengwa hapa hata hapa Kibirichia, mwenye kupanga ni huyu Rindikiri mbunge wenyu. Aendelee asiendelee? Aendelee. Sasa mnasikia wengine wanadharau naibu wa rais, wamembandika majina, wakamuita sijui Mr. Yesa. Wacha aseme Yesa na Wameru waendelee. Aseme asiseme? Ama mnataka abishane na rais? Si akae kwa heshima na mdosi wake? Na sisi tunamheshimu huyu naibu wa rais sababu ni kiongozi ambaye ameonyesha kidhahiri ya kuwa ni mtu ako na heshima, ana heshima na viongozi wengine, ana heshima na wananchi, ana heshima na kiongozi wake rais, na ana heshima na kazi yake. Aendelee asiendelee? Tumunyitirire. Githĩ inyuĩ mũtiana tũnyitirĩra andũ a Meru? Mũkĩnyitĩrĩra Kenyatta, Jomo Kenyatta agĩtongoria mĩaka yake, mũkĩnyitĩrĩra Mwai wa Kibaki agĩtongoria mĩaka yake, mũranyitĩrĩra Uhuru wa Kenyatta mĩaka 10, na rĩu nĩ mũkũnyitĩrĩra William Ruto mĩaka 10. Hebu nione wenye watashikilia William Ruto miaka 10. Hiyo miaka 10 ikiisha, ithuĩ na ithuĩ a Mount Kenya ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ mũkwenda tũkanyitĩrĩra kana kanyu? Nĩ mũkwenda tũkanyitĩrĩra kana ka Meru? Kana kau nĩ karĩkũ? Ate karĩkũ? Karĩkũ? Kindiki ũyũ tũkamũnyitĩrĩra. So ashikilie Rais William Ruto hii miaka 10, si ndio? Hiyo miaka 10 ikiisha, hata Wameru wanaweza kuongoza Kenya. Na safari hii jameni, niĩ ndoka na mbara, ndoka na mbara ndũe mbara ya rĩrĩ, inyuĩ andũ a Meru nĩ mũratĩka mũtongoria ũyũ wanyu ekwo matharau nĩ andũ angĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra? Wale wanaonyesha Kindiki madharau ya matusi, tuwaambie shetani ashindwe, shetani ashindwe. Lakini Mheshimiwa Naibu wa Rais, wale wanakutusi, wale wanakudharau, wale unasikia wakitusi rais na kumuonyesha madharau, wale wanaeneza siasa ya chuki, siasa ya makasiriko na hasira, siasa ya ukabila, wewe usijibizane na wao. Wewe endelea na hii kazi unaendelea naye ya mwananchi wa Kenya, ya ujenzi wa masoko, barabara, manyumba na kuinua vijana wetu vile umesema. Aendelee asiendelee? La mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimeona wengine wazee wanataka kuleta migawanyiko, wamejaribu ya ukabila, Wakenya wamekataa ukabila. Sasa wameanza kuchochea.
Ati intergenerational divide. And we want to tell them, we are a nation of many generations. We are a nation that has old people and young people alike. And even the young people are many generations, not just one generation. We will not allow a group of disgruntled leaders who have no vision, who have no agenda for Kenya, to incite an intergenerational divide in our country and weaponize one generation of our young people against other Kenyans. Nĩ mwaigua andũ aitũ? Kũrĩ andũ marageria atĩ kũgayania andũ, mageririe ukabila ũkĩrema. Wamejaribu kugawanya watu na ukabila, imewashinda sababu Wakenya wamesema ukabila haiwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana, na wasijaribu kutumia vijana wetu sababu wao hawana agenda, kutumia vijana kuleta mambo ya vurugu Kenya. Nĩguo andũ aitũ?
Niguo
Rĩu nginyie hau ndute mbeca, nĩ mũrĩhagia ageni?
achange asichange, si ameongea vizuri? Simumsamee jameni, si ameongea vizuri sana? Hakuna msamaha, lazima achange, hata akifanya nini. Kinyaka uga uu.
Nĩguo mwauga ndute 200, 3, 5, milioni 1, milioni 1.5, 1.5 million.
Ati wa wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Pigia.